Ni kumwangalia Mungu aliyekuita. Dhiki hiyo kwa sababu imedumu, dumu kumwamini Mungu kwa sababu anakufanyia mchakato ukang'ale. Anasema kama mlivyoshiriki kwenye mateso, vivyo hivyo ni washiriki wa baraka zake Mungu. Kwa hiyo ukitaka uwe mtu bora, kubali kufinyangwa na Bwana, kubali kuvumilia katika mateso na Bwana, kubali kuaibika, kubali kuivishwa, kubali kupondwa, kubali nyenyekea, tii. Mahali pengine unaweza ukainukiwa hata na watumishi, mahali pengine unaweza ukainukiwa hata na watu wa karibu yako, mahali pengine unaweza ukainukiwa hata na familia yako, mahali pengine watakuwa kinyume hata watu wa karibu yako. Huyo ni kipindi cha mchakato. Kipindi cha mchakato si kipindi salama. Ndio maana akasema hii dhiki mnayoshiriki na sisi tulishiriki, shirikini hii dhiki kwa sababu kuna utukufu. Fikiria mchakato wa Yesu kuutafuta utukufu. Ameacha enzi, kaja duniani, kazaliwa kwenye hori la ng'ombe, sehemu ambayo hata mlevi ukisema hivi mke wako akajifungulia hapa atakubali asinywe bia hata mwezi mzima. Akiweka hela zake, mke wake aende hospitali za kifahari, mke wake aende sehemu nzuri. Mtu yeyote ukimwambia hivi eti mke wako ajifungulie kwenye hori la ng'ombe, ataona kama hata kinachozaliwa hakitakuwa utukufu, atapambana. Yesu anakuja, anazaliwa kwenye hori la ng'ombe, anaendelea kukua, anaendelea kukua, akapita kwenye dhiki nyingi, akauficha utukufu, akaendelea mchakato, akaendelea mchakato, anapita kwenye mateso, mahali pengine anataka kumkamata muue, anapita katikati yao, mahali pengine yani anaona kabisa hiki wanachokifanya kiko hivi, lakini akajinyenyekea, akanyenyekea, akawa na hekima kuwajibu. Tunapopita kwenye michakato ya mateso tupite na hekima, maana kuna wengine watakujia ili wakusukume, lakini wewe kuwa na hekima tu, kwa sababu uko kwenye mchakato. Wengine watasema yuko wapi Mungu wako? Si ungepona huo ugonjwa? Yuko wapi Mungu wako? Si angetukutajirisha? Yuko wapi Mungu wako? Si ungepata mtoto? Yuko wapi Mungu wako? Si ungeolewa? Yuko wapi Mungu wako? Si ungekuwa hivi na vile? Uko kwenye mchakato, uko kwenye dhiki ya Kristo, uko kwenye uvumilivu. Usiwe na maneno mengi, kuwa na hekima kumngoja Bwana, maana unasukumwa, lakini wewe ni dhahabu. Dhahabu ingetoka kwa sonari iseme nimechoka kwenye moto, isingefika kung'ara. Mchakato ni kipindi kigumu sana, kwa sababu hakuna mtu atakuwa upande wako.